Yeah.
So first of all tuanzie kwanza kwenye Wachi Empire ambayo of course wewe pale ndio CEO.
Mm. Naam.
Kwa mtu ambaye anaiona tu haelewi hii ni nini?
Hii ni production. Ni production, ni studio nzuri kubwa ambayo nimeanza kufanya nao kazi muda mrefu, saizi na miaka 5. Lakini nafikiri saizi nitaifanya rasmi, ndio maana hata title kidogo imechange.
Imechange, yeah.
Yes, kutoka Love Music saizi itakuwa inaitwa Wachi Empire kwa sababu nataka kufanya vitu vingi ndani ya hiyo kitu. Yeah, so kutakuwa kuna vitu vingi humo, production, kuna video, production pia, kutakuwa kuna mambo ya podcast na mambo mengine ya biashara zingine.
Yeah.
Yeah.
Uandishi inakuwaje? Cause wewe pia ni mmoja kati ya wasanii ambao unaandika pia nyimbo nyingi tu, hits nyingi za wasanii. Nadhani hata mtu wako wa karibu, nadhani Jux pia umekuwa ukishirikiana naye sana.
Kabisa.
Itakuwepo pia hiyo sehemu ya uandishi hapo?
Nime concentrate sana saizi kwenye gospel. Nime concentrate sana kwenye gospel na waandikia watu wengi wa gospel, lakini secular nilistop kidogo. Nilistop kabisa. Kwa hiyo
Kwa nini? Ilikuwa ikulipi au ni aje?
no, nataka ni mimi mwenyewe tu niliamua tu kukaa ni stick na mambo ya Mungu, basi itakuwa vizuri zaidi.
Au ni aina ni wewe mwenyewe tu? Yeah.
Yeah, so nimestop kidogo kusema nakaa naandika sijui nyimbo ya nani, hapana. Yeah, japo mimi nyimbo za secular unajua ninazo nyingi sana ndani. Mimi nilikuwa mwandishi, ninaandika muda mwingi, kwa hiyo nina nyimbo nyingi.
Kwa nyimbo zilikuwa zinabaki tu.
Yani kuna mtu anaweza akaja nikamwambia hebu chagua hapo utakaoiona unaifeel wewe nenda nayo tu.
Ah, kwa zile unazitoa for free.
Zingine nawapa tu kwa sababu mimi ninazo tu ndani. Nyimbo zangu mwenyewe ninazo nyingi.
Na hauna mpango wa kuja kuzitoa.
Yaani wala mpango sina.
Yeah. Kwa Jux ilikuwa inafanya tu ile kazi kabisa au ni kwa sababu hiyo unasema tu ni kitu ambacho unaweza kukifanya for love tu, hakuna makubaliano, labda mlikuwa mmeandikiana somewhere?
Jux unajua tumekuwa family muda mrefu sana. So tunashirikiana kwenye mambo mengi. So sometimes inatokea vibe, sometimes tunafanya business kabisa bana, wote na kitu changu hichi hapa nataka aina hii na aina hii. Basi tunakaa tunaelewana, kama kuna kiwango atanilipa, tunakubaliana kabisa, ile family kabisa, na hakuna dosari, hamna kona kona.
Kona kona.
Unajua Juma sio mtu wa kona kona. Yeah.
Kanyooka.
Kanyoka, yes.
Kwenye bio yako ya Instagram umeandika gospel minister.
Yes.
Si ndio bana eh?
Kabisa.
Minister wa gospel. Imetokana na nini?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na saizi nina 10 years kwenye wokovu. Yeah, kwa hiyo kuandika gospel minister pale ninamaanisha kabisa kwamba mimi ni full time ninafanya injili, kuwahubiria watu waokoke, wampokee Mungu 100%.
100%.
Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu 100%.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Project ya On Top ni project ambayo inafanya vizuri sana na tumeona chupa lake pia limetoka.
Naam.
So first of all tuanzie kwanza kwenye idea ya wimbo wenyewe kabla tujaja kwenye the video and everything.
Yes.
Idea ilikuja vipi? Kwa sababu ni wimbo ambao una inspire, ni inspiration song, lakini pia ni wimbo ambao unatia ari, unatia moyo kwa mtu ambaye kama anajisikia kukata tamaa, anajisikia ku give up.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Ni ngoma ambayo ukiisikiliza ina kumotivate, ina ku uplift tena.
Yes. Naam.
Idea ilikujaje?
Mimi napenda kuishi uhalisia pia wa maisha yangu mwenyewe. Napenda sana kujitia moyo hata kama sijafikia. Unajua Mungu tunatakiwa tumshukuru hata kama kuna vitu bado havijatokea kwenye maisha yetu. Na hatutaki kujivunja moyo au kukubali kuvunjwa moyo kwa baadhi ya watu, marafiki, watu wa karibu, au kutokana na mazingira ambayo uko nayo, either ya kazi ama ya utafutaji wako ama kupambana kufikia ndoto zako. So mimi huwa napenda kuandika kitu ambacho ni kama nimeshinda.
Okay.
Yes, kwa ukisikiza huu wimbo unaona kabisa yes, naona kabisa mimi mbele yangu naona ushindi.
Ushindi upo.
So kufikia ushindi lazima nionyeshe bidii, lazima nipambane, nihakikishe jana yangu sio kama leo. Na kesho anaijua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwa tunapambana leo kwa sababu ya kesho hatuyajui.
Hujui kesho.
Yes, tunakuwa tuna imani tu kwamba Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atafanya kitu fulani, Mungu ataniinua, yani tumaini langu mimi ni Mungu pekee.
Kwa unapambania cha leo.
Kwa hiyo huwa napenda kuandika nyimbo kutokana na situation. Sometimes yananitokea mwenyewe, nakuwa sometimes unajua si pia tunapitia maisha magumu, sometimes unakosa hela, kuna muda unaona mambo yako hayaendi, kuna muda unaona vitu vinaharibika, unaona mbona kama hapa sielewi. Kuna muda unaweza kukaa, mi kuna kipindi za kakata miezi 8 sijatoa hata wimbo. Kwa hiyo lakini vitu vyangu vinaenda tu. So unakuwa Wote mbona utoe wimbo kwa wakati, lakini mtu anakuwa hajui unapitia nini, unapitia struggle gani mpaka nyimbo inakuja inatoka.
Yeah.
Yani mtu anakuwa haelewi na hauwezi kuviongea public. Kwa hiyo inabidi tu uposti picha kali, sometimes meme, sometimes wahubirie watu, sometimes yani ili mradi tu mambo yaendelee, lakini nyuma ya pazia wewe unajua huwezi kuongea, inabidi upambane wewe mwenyewe na Mungu wako.
Yeah. Vitu viendelee. Yeah. Yeah. Lakini pale kuna vitu unakuwa unapitia ambavyo huwezi kuvishare.
Kuna muda tunamhitaji Mungu pekee. Kuna muda tunamhitaji Mungu pekee. Hautahitaji familia, hautahitaji mke wala baba wala mama wala rafiki wa karibu. Unamhitaji Mungu kuongea naye ili akuonyeshe njia yako inakoelekea.
Amazing.
Yes.
Sasa talking about kuna vitu ambavyo umekuwa unavipitia pia, nitakuleta siku 4 zilizopita, like 4 days ago kwenye page yako ya Instagram umeshare ujumbe fulani hivi. Sio mrefu sana lakini mrefu kidogo. Ukaandika, kuna muda unapoamua kupambania ndoto zako, basi daima huwa tunaonekana kama vile hatuna akili au mambo ambayo hayawezekani kabisa au kuto kutokea, hasa tunapoamini Mungu, yani
Tunaomwamini.
tunaomwamini Mungu, pale ndio unaonekana kama vile yani wewe mambo yako hayawezi kutokea kabisa.
Yes.
Yani tunawaza kwamba tutapokea kwa imani. Yani wewe unaamini kwamba imani ndio kitu ambacho kitaweza kufanya uweze kufanikiwa. Huwa ni rahisi sana kushambuliwa kwa maneno ya kukatisha tamaa kwamba huwezi na haitawezekana, lakini natamani ujue kuwa Mungu ni mwema kwa wote na ni mwaminifu wakati wote. Maneno haya ulikuwa unapitia situation gani ambayo inaonekana regardless unajaribu kuamini kwamba imani unayo, una Mungu, lakini bado kuna watu wanakatisha tamaa, hawaamini katika kile ambacho wanakiamini? Na ulishawahi kupitia situation ya kutokuaminika, kukatiwa tamaa?
Sijui nikwambie nini. Lakini of course kila mtu unajua kuna sehemu huwa anapita unapojaribu kufanya kitu fulani kionekane. Kwa mfano let's say mimi mwanzoni wakati naingia kwenye nyimbo za Injili, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sikuwahi kupewa support kwenye upande wa Injili, labda na waimbaji, kwa vile ambavyo mimi niliona kwa nafasi yangu kwa kipindi hicho. Unajua ukiwa unatoka unaona hata kama watu wanafanya ni sawa, lakini unaona kama mbona kama wananibania wana.
Mbona kama bado
Lakini ukija ukikaa ukimuelewa Mungu bado unagundua kweli nilikuwa kwenye nafasi ambayo hata ningekuwa mimi kwa haraka haraka siwezi kumwamini mtu kwa haraka kwamba huyu ametoka tu ghafla, amekuja ghafla tuanze kunini tushare naye.
isingekuwa hivyo?
Lakini japo neno la Mungu tu linatuambia tukae na watu ambao tunapaswa kuwaonyesha sisi kwamba ni mifano ya Mungu halisi, sababu sisi tumebeba Mungu na matendo yetu yanafaa kuwaonyesha watu ambao hawamjui Mungu, hawamuelewi, yani watu wengine hata imani hiyo hawana. Uwe ureflect maisha yako, yule mtu apate kuona kumbe Mungu yupo na mimi, kumbe Mungu anaweza akanisaidia kwa namna moja ama nyingine. So ule ujumbe niliandika kuwatia watu moyo ya kwamba inawezekana kuna situation upo, inawezekana ikawa wazazi, marafiki wa karibu, eneo la kazi, au ndo unajitafuta uanze maisha, umetoka shule, una kipaji, wewe ufanye nini. Marafiki sometimes unaweza kawa unaimba, mwanangu yani wewe utoboi wewe. Na sisi haiendi.
Haiendi ngoma.
Kwa mfano mimi nilianza kurap zamani, lakini sikutegemea kama nitakuja kuimba. So kuna mtu unapoanza kustart kuimba, kuna mtu atatokea tu, mwanangu yani wewe kuimba yani hapo yani wewe rap tunajua zile, lakini leo unakuja kukuta kurap tena huwezi, unaweza kuimba zaidi, unakuwa mtu mkubwa, Mungu anakuinua.
Wewe ungebakia kwenye kurap.
So kila mtu kuna namna kwenye maisha yake ana nafasi fulani anaitamani kuipigania afike. Lazima hao watu waga wanatokea, na hao watu wanaletwa na shetani. Adui ndo mara nyingi sana anatumia watu, sababu adui haji mwenyewe tu, yani ile himself ametokea hapo, hapana. Anatumia watu, marafiki, sometimes ndugu, mpaka wazazi sometimes.
Watu. Maneno yale.
Unaweza ukawa na kipaji, wao wanataka uwe daktari, which is okay, wanataka uwe hivyo, lakini wanasahau ile talent inaweza kafanya mtu akafanya kitu perfect zaidi kuliko kile ambacho unakiamini wewe kama mzazi kumpa mtoto wako.
Engineer.
Ni vizuri kumpitisha njia iliyo salama, lakini unaweza kukuta kafika baadaye asiendelee na kile kitu. Ndio maana watu wengi unakuta mtu amesomea kitu fulani lakini haji kukiapply kwenye maisha yake.
Yeah.
Anafanya kitu kingine kabisa ambacho kinakuja kumfanya awe bora zaidi.
Tofauti.
Yes.
Alright, kwa hiyo simply ni kuwatia moyo tu watu.
Ni kuwatia moyo na waamini katika Mungu kwamba Mungu yupo, Mungu anainua, Mungu ndo kila kitu. Mungu anatuwezesha kufanya yale mambo kwa sababu Mungu ndo njia. Kwa kama tusipofuata yeye ambavyo anataka, sio rahisi sana wewe kutoboa. Sababu Mungu ndo njia, ndo njia kuu.